Ina mkono mrefu kwa watu wa aina gani? Wanaofanya nini? Ina mkono mrefu kwa watu wanaofanya mema tu. Ina mkono mrefu kwa watu ambao wanasema mema tu. Ina mkono mrefu kwa watu ambao wanaikosoa tu na kutaka kwamba ikae kwenye mstari. Ina mkono mrefu kwa watu ambao wanakuwa wanasema ukweli tu. Hapo ndo serikali ina mkono mrefu. Hapo ndo sheria ni upanga unakata huku na huku. Sheria iangalie huyu ni nani. Kama sheria iangalie huyu ni nani. Huyu mwekezaji wa EFATHA MINISTRY. Huduma hii inasimamiwa na Mwingira, Josephat Mwingira. Wamechukuliwa hatua gani kwa unyama huu wanaofanya kwa wananchi? Wamechukuliwa hatua gani? Huo mkono mrefu kwa nini haujawagusa? Mkono mrefu wa serikali kwa nini haujaigusa? Kwa nini hujawagusa? Ila unaenda kugusa kwa kina Mbarikiwa ambao wanaachisha watu kuua watu, wanaachisha watu kuvuta bangi, ambao wanaachisha watu kunywa pombe, ambao kinywa pombe wanaenda kufanya madhara kwa watu, ambao wanaachisha watu kufanya ubaya, ambao wanasaidia askari kuwa wazalendo. Mliowasajili wenyewe, mlio hapa kibali, wenye vibali,
Niombe shughuli za bunge ziahirishwe tujadili jambo mahususi lililotokea jimboni kwangu. Kwa ruhusa yako nitatoa maelezo ya mwanzo ili niombe waheshimiwa wabunge waniunge mkono tujadili jambo hili kwa uzito wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara zaidi ya mara tatu nimesimama ndani ya bunge hili kulalamika juu ya mgogoro uliopo kati ya wananchi wa kata Msanda Muungano, kijiji cha Sikaungu na Songa Mbele Azimio juu ya mgogoro walionao na mwekezaji wa shamba la Malonje anayeitwa EFATHA MINISTRY, anayeitwa EFATHA MINISTRY, anayeitwa EFATHA MINISTRY.
Shukuriwe Baba. Wacha wewe. Sikiliza, usimbanie Yesu. Ndio alikufinyanga akakupa haya makalio, akakupa mabega, akakupa na nyonyo. We rusha hata nyonyo, rusha ukiziweza kuzipeleka juu zirudi. Mwenzangu, rusha, maana yeye ndio aliyekufinyanga finyanga huyo Mungu wa mbinguni. Muonyeshe kwamba wewe umemfinya, amekufinyanga, unamwambia mimi mwenzio, mimi nimefurahi ulivyonifanya. Haleluya. Kuna watu wakiwa wenyewe huko wanafungua fungua, lakini wakiwa kwa Yesu eti wanajifanya wenyewe wametoka mbinguni. Wewe twende, si tufurahi. Huyo huyo huyo.
hawa ndo wanaoendesha huduma kwa misingi na taratibu, wamefuata sheria zote za serikali.
Nimelalamika sana hapa kwenye Wizara ya Ardhi, wanapotebo bajeti yao hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, kwa sababu umekuwa muda mrefu, lakini bado hamna hatua iliyochukuliwa. Jana nimeuliza swali hilo hilo ndani ya bunge hili kuomba serikali ichukue hatua kumaliza mgogoro. Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ameahidi atakuja tarehe 17, lakini kabla hajafika kumetokea jambo la ajabu sana. Askari wanaolinda shamba la mwekezaji huyo wamewapiga wananchi risasi, walikuwa shambani wanaendelea na shughuli za kilimo. Kwenye shughuli zinazoendelea tunajua mvua zinanyesha, wamefika na silaha za moto na kuwapiga risasi wananchi na kuwanyang'anya ng'ombe 42.
Serikali na mkono mrefu, mbona inashindwa kudhibiti haya? Hiyo serikali, mimi nasema kwa nini serikali iwe na mkono mrefu kwa wanaoikosoa tu? Kwa sababu kama mtu akiwa anakukosoa, unajua mtu anayekukosoa ni anakupenda, anakuambia ukweli kwa sababu anakupenda, anataka urekebishe. Lakini unakuta baadaye ya kurekebishwa wanashughulikiwa wale ambao wanakuwa wanawakosoa. Hao ndio ambao wanawekwa gerezani, hao ndio ambao wanatengenezewa zengwe, makesi ya ajabu ajabu. Wale ambao wanakosoa, wale ambao wanawakosoa, kwa hao ndio sheria ambao wanasema kwamba sheria ifuate. Kwa hao ambao wanafanya mambo magumu mazito mpaka watu wanapoteza maisha hivi, hiyo sheria mbona haipiti huko? Hiyo sheria ambayo ni msumeno mbona haifyeki huko? Inafyeka. Kwa nini inafyeka tu kwa kina Mbarikiwa ambao hakuna kosa ambalo amefanya, hakuna hatia ambayo anayo, hakuna hata kosa lililoorodheshwa katika ile barua ya kwamba unatakiwa usitishe huduma zote za kikosi kazi mara moja. Hakuna kosa ambalo amefanya, hakuna.
Hakuna hatia yoyote, hakuna madhara aliyoyafanya kwa ajili ya mwanadamu mwingine yoyote, hakuna. Ila hiyo huduma ifanye nini? Ifungwe. Amekosa nini? Amefanya nini? Amemuumiza nani? Kavunja sheria gani? Ila inafuatwa tu ni kwamba hana kibali.
Wananchi waliopigwa risasi, mwananchi wa kwanza anaitwa Eliud Kauzeni, yeye amepigwa risasi 5 kichwani na yuko hospitali ya rufaa Mbeya, anaendelea na matibabu na hali yake si nzuri. Kuna mwananchi mwingine anaitwa Dalson Charles, yeye alipigwa risasi ya tumboni, na mwananchi wa tatu anaitwa Festo Kamwanga, yeye amepigwa risasi moja ya shavu na nyingine kifuani. Haya mambo nimeyaeleza na wakati fulani nilieleza kwa uchungu mkubwa ndani ya bunge hili, lakini serikali sijui ni nini kinachotokea, au ni kwa makusudi au kwa sababu ya interest fulani zilizojificha, jambo hili halijaenda kushughulikiwa. Na haya matukio ni kwa uchache tu. Hawa walinzi hawa wamekuwa wakifanya shughuli za kuwabaka wakina mama. Nina rekodi ya wakina mama walioripoti kwangu 10 waliobakwa kwenye jambo hili na hawa askari. Hawaishii. Mama mmoja mwezi wa 11 mwaka jana mjamzito akiwa anafanya shughuli kwenye bustani shamba, askari hawa walinzi wa shamba hili wameenda pale, yule mama katika purukushani, mama mjamzito za kukimbia, akaanguka akapoteza maisha. Isiishie tu, kuna wananchi walikatwa masikio na hawa walinzi.
Mkono mrefu wa serikali ungekuwa unawagusa ule mkono mrefu kama ulivyomgusa Mbarikiwa, kama ulivyomgusa Mbarikiwa na kufungiwa kabisa hiyo huduma, angekuwa Mbarikiwa hapo nasema angekuwa Mbarikiwa, mbona angenyongwa? Mbona angenyongwa? Huo mkono mrefu huo ungewafikia, wasingerudia tena kupiga risasi kama walivyofanya hivi sasa hivi, wasingerudia tena kupiga watu risasi, wasingerudia tena. Kungekuwa na mkono wa serikali, sheria ingekuwa inakata huku na huku. Bila shaka alipobakwa tu wa kwanza, alipobakwa wale, alipokufa yule mjamzito, alipokufa yule tu, ingechukuliwa sheria. Wasingefanya hiki walichokifanya leo tena, ila kuonyesha kwamba hakuna hatua zozote, hakuna makali yoyote, ila nilipanga sheria hilo, nilipanga ambalo linakata kwa kila Mbarikiwa tu, wa huko ndio linafyeka kweli kweli. Kwa watu dogo dogo tu wanaangalia huduma yenyewe haina watu wengi, yani hata kama inasaidia watu kuachisha uovu haina watu wengi kivile. Lakini huyu mwingine hata tukisema tumshughulikie ni tutashughulikiwa. Serikali haimogopi mtu, serikali ina mkono. Hawa wengine kwa nini? Mbarikiwa kaua nani? Mpaka amepigwa miaka 3 jela. Kamuua nani? Mbarikiwa kambaka nani? Kamfanyia ukatili nani? Lakini huyu mwekezaji, EFATHA MINISTRY, mmemchukulia hatua gani? Mnachukua hatua gani? Hiyo serikali yenye mkono mrefu, hiyo serikali inakuwa na mkono mrefu kwa wale watu ambao wanawapima, wanazoom, nani yuko nyuma yake? Ni kama hakuna mtu nyuma, yani hakuna. Lakini pia anaweza labda akatoa chochote, hakuna. Haya, wenye vibali, huduma hizi zenye vibali ndo hizi tunaambiwa. Mbunge ni mbunge hapo anasema mwekezaji wa EFATHA MINISTRY walinzi wake wanaua watu, na anauliza mbunge, mpaka watakapokufa watu wangapi? Watakapobakwa wangapi? Watakapokufa wangapi? Wangapi? Watakapouawa wangapi? Tuwe watulivu wakati huu, tuwe watulivu, tuwe watulivu. Bora kwa Mbarikiwa mkuwa watulivu na mkutaka wale watu wawe watulivu. Hiyo serikali ina mkono mrefu kwa watu gani? Hiyo serikali ina mkono mrefu kwa watu wa aina gani?
Sasa huyu mwekezaji ni nani ambaye anachukua mamlaka makubwa ya kutaka kuua watu kwa risasi? Ni wakina mama wangapi wabakwe, wanatakiwa wabakwe ili serikali ichukue hatua? Ni wananchi wangapi, yani idadi gani inatakiwa ifikie wafe ili serikali ichukue hatua? Inatakiwa ifanyike wananchi wangapi wakatwe viungo vyao ili serikali ichukue hatua?
Wanaosema sheria ni msumeno. Msumeno kwa maana kwamba inakata huku na huku. Lakini mbona kwingine huwa hatuoni ikikata? Wengine tunaona ni kama sheria ni upanga. Tena upanga wenye ncha kali ambao unakata sehemu moja tu, ila una makali sana na unakata sehemu moja tu. Ila huku kwingine huo upanga upande huu wa pili ni butu.
Ndivyo tunavyoona katika sheria zetu. Tunashukuru hatuna kibali, tumesimama, tumefunga, mmetufungia kanisa, mmetufungia baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, tunawashukuru. Hana hatia, anasaidia watu. Walisema kwamba eti ni kwa sababu anasaidia watu ambao wanatumia madawa ya kulevya ambayo sio kazi yake, ni kazi ya sober house. Ni kwa sababu anasaidia sijui walevi, anasaidia majambazi ambao ni kazi ya polisi, sio kazi yake. Anasaidia makahaba kuokoka, kuacha ukahaba ambayo sio kazi yake. Nadhani ndio kazi ya kina Chalamila ambao wanaendelea nayo kule. Kwa hiyo kina Mbarikiwa hawatakiwi, wao wanatakiwa wahubiri watu kwenda mbinguni tu. Wataendaje mbinguni? Wachafu mioyo wanasafishiwa wapi? Watasafishiwa mbinguni. Anatumiwa kwa sababu hana kibali cha kuachisha watu ulevi, kwa sababu hana kibali cha kuachisha watu kuvuta bangi, kwa sababu hana kibali cha kuachisha watu maovu, hana kibali cha kufundisha watu kutenda mema. Lakini hii huduma, huyu mwekezaji wanayesema EFATHA MINISTRY, huyu EFATHA MINISTRY ni nani? Ni nani? Najiuliza, huyu EFATHA MINISTRY sio huduma ya MWINGIRA? Au kuna EFATHA MINISTRY mwingine? Ni wale ambao wamepewa vibali na wana uwezo hata kumiliki ardhi kubwa, wenyewe wana uwezo wa kifedha, ni huduma kubwa inasimamiwa na huyo. Kuna watu wanabakwa, unaambiwa kuna mama mjamzito alikufa humo akiwa anakimbizana nao walinzi wa lile shamba, askari wanaolinda lile shamba. Haijatosha kuonyesha kwamba hakuna hatua zinazochukuliwa, hawa watu wasingerudia tena. Wananchi wananufaika na maumivu, wananchi ndio wanaokuwa wanalalamika. Ni kwa manufaa gani huo uwekezaji unafanya? Ila mimi nasema ni hatua gani zimechukuliwa? Ikiwa Mbarikiwa tu hamna kosa aliloambiwa, ila ni kwa sababu hana kibali, kapigwa miaka 3 na siku 14 jela, hakuna cha faini wala nini, haikutakiwa faini wala nini, hakuna chochote kilichofanyika. Haya, walio na vibali, huduma zenye vibali, EFATHA MINISTRY ndo naambiwa walinzi wake wamepiga watu risasi, mtu anapigwa risasi 5 za kichwa. Wakati hapo nyuma kuna wengine wamebakwa, kuna wengine wameuawa, wamebakwa na kuuawa. Kuna hatua zilizochukuliwa, ndio maana wanaendelea kuua watu. Kungekuwa na hatua zilizochukuliwa, au na mwingine naye angepigwa risasi kama walivyopigwa wale, au na mwingine angehukumiwa kunyongwa na angenyongwa, isingeendelea hii. Ila hakuna hatua yoyote, mkono wa serikali haujaona, jicho la serikali halijaona, ila hilo jicho la serikali linaonaga wanaoikosoa tu, wanaokosoa tu, hao ndo wanaonekana. Hao ndo wanaonekana ni maadui, ila wanaofanya mauaji hao ndo marafiki wa serikali. Wanaofanya mauaji na kuisifia na kuipongeza serikali, hao ndo marafiki. Hao hata wafanye nini, hao ndo marafiki. Kikubwa tu upongeze serikali. Wewe hata kama unaua watu ni sawa, kikubwa tu huo unaisifia serikali. Wewe kibali unapata. Wenye vibali ndio wanafanya unyama huu kwa wananchi, wakati wale wasiokuwa na vibali walikuwa wanafanya mema kwa wananchi, kuachisha uovu wananchi na kuwafanya wawe raia wema, lakini hawana kibali. Ila hao wengine pamoja na unyama huu, pamoja na ukatili huu, hiyo huduma inaendelea na kazi yake na uwekezaji wake unaendelea, na hiyo huduma inaendelea, haijafungiwa kabisa, haijafungiwa kabisa, haijafungiwa kabisa, inaendelea na kazi yake. Ila Mbarikiwa ambaye hana hatia, hana kosa, huduma yake nyui. Hawa ndio wenye kibali cha kumwabudu Mungu, cha kumwabudu Mungu. Lakini sasa inavyoonekana kama hata mkono wa serikali unakuwa mfupi, hauwafikii, basi inaonekana ni kama ndio wenye kibali cha kuua watu. Nina uhakika hata kama wana kibali, walipewa kibali cha kuendesha huduma yao, sio kibali cha kuua watu. Ila kwa nini mkono wa serikali hauwafikii? Kwa nini mkono wa serikali hauwagusi? Ni kwa nini? Kuna nini? Kuna nini? Akina Mbarikiwa kwa sababu ya kuabudu kapigwa miaka 3 jela, kapigwa miaka 3 na siku 14 jela ili asipate hata kifungo cha nje. Kapigwa miaka 3 kwa sababu anaabudu bila kibali, eti kwa sababu anaendesha nini jumuiya bila kibali. Na hawa wengine wanaoendesha jumuiya wakiwa na vibali Ni wawekezaji, lakini wanafanya mauaji, walinzi wake wanafanya mauaji, walinzi wa shamba lake wanafanya mauaji kwa raia. Wanachukuliwa hatua gani? Mbarikiwa kanyimwa kibali. Kanyimwa kibali. Wengine wanasema kanyimwa kibali ni kwa sababu anakuwa anakosoa. Kama anakosoa nayo mambo ni ukweli, kwa nini msiyarekebishe? Kapigwa miaka 3 jela bila hata faini, hawataki hata faini. Lakini hawa wengine kinaendelea nini? Watu wanabakwa, watu wanabakwa. Unaambiwa kuna mjamzito alikufa hapo. Kuna mjamzito alikufa akiwa anafukuzwa nao walinzi wa hilo shamba ambalo ni eneo ambalo ni la raia, ni mgogoro ambalo wanasema ni la raia, lakini kapewa mtu mmoja hivi, mwekezaji mmoja mwekezaji ndiye ambaye anakuwa anafanya wanakufa watu wengi kwa sababu ya mtu mmoja. Hivi huo uwekezaji unakuwa unafanywa kwa maslahi ya nani? Huo uwekezaji unakuwa unafanywa kwa maslahi gani? Ni kwa maslahi gani? Kama wananchi wenyewe wanakuwa, yaani mnakuwa mambo mengine. Yaani serikali inaingia migogoro na raia kwa sababu ya ardhi ya wananchi. Sasa unafanya huo uwekezaji kwa maslahi ya nani? Sasa mimi nadhani ilikuwa ni wananchi kwanza, ilikuwa ni watu wako kwanza ndio wanufaike na huo uwekezaji. Ni nani anayenufaika na huo uwekezaji? Kama raia wanapigwa risasi, kama raia wanabakwa, kama raia wanakufa wakiwa wajawazito, nani anayekuwa ananufaika na huo uwekezaji? Unakuwa na manufaa gani huo uwekezaji kwa wananchi? Unakuwa na manufaa ipi? Una manufaa gani? Mtu mmoja wakafe watu wengi kwa sababu ya mwekezaji mmoja. Mnawekeza kwa maslahi ya nani? Mnawekeza kwa faida ya nani? Kwa faida ipi? Nani anayenufaika na huo uwekezaji? Kwa sababu kama ni uwekezaji takiwa raia kwanza, lakini huo wengine nani anayenufaika? Nani? Wenye vibali. Mmewapa kibali cha kumwabudu Mungu, ila sidhani kama mmewapa na kibali cha kuua watu. Ila kwa hiki ambacho kinaendelea kwamba hakuna hatua zinazochukuliwa, walinzi wake wanaua watu wa nchini mwao. Huyu sio mwekezaji wa nje tena, sio mwekezaji tu, ni mwekezaji ambaye ni huduma ya kanisa, anaua watu. Kwani mlimpa kibali cha kuua watu? Huyu mlimpa kibali cha kuua watu au mlimpa kibali cha kuongoza kanisa? Ana kibali cha watu wake kufanya uovu? Ana kibali cha watu wake kubaka, walinzi wake kubaka watu? Amepewa kibali cha kuua watu na kunyamaziwa? Hao ni watu ambao huyo mbunge anaongea hapo, ni watu, sio ng'ombe, sio mbuzi ambao wanabakwa, ni watu. Bila shaka na malalamiko yanakuwa anafika kama anavyoongea mbunge hapo, anafika. Uzuri mwakilishi wao yuko vizuri, anaweza na kuwasemea malalamiko, na anasema kwamba sio leo wala kesho. Aongee lugha gani? Anasema kwamba watu wabakwe wangapi, watu wafe wangapi, ndipo hatua zichukuliwe. Anauliza mbunge, watu wafe wangapi? Ina maana ni wamekufa wengi. Sasa huyu mwekezaji huyu wa EFATHA MINISTRY ni kwa sababu yeye ana kibali cha huduma yake ndio maana achukuliwi hatua. Na je, hicho kibali kinamruhusu na kuua watu? Ni kwa sababu ana kundi kubwa la watu. Sasa kundi lake kubwa la watu ndio kigezo cha yeye kufanya chochote anachotaka, na mkono wa serikali mrefu ushindwe kumfikia, au mkono wa serikali unakuwa mrefu kwa watu ambao wanakuwa hawana watu wengi. Kwa mtu akiwa katikati ya watu wengi, mkono wa serikali hauwezi kumfikia, si ndio? Hiyo nini? Sheria ni msumeno unayofyeka huku na huku, inakata huku na huku, haiwezi kumfikia endapo tu yeye akiwa na kibali. Hawa ndio wenye kibali cha kuabudu. Lakini ndio hivi katika shamba ambalo ndo anaitwa ndo mwekezaji, EFATHA MINISTRY, mwekezaji wa shamba, ndo watu wanapigwa risasi hapo, wamepigwa risasi watu za kichwa, watu wanauawa, lakini ndo aliopewa kibali, ndo aliopewa kibali. Na sasa tunaona mbona huo mkono wa serikali mrefu huo, mbona huwafikii? Na huyu mbunge, kwa mujibu wa mbunge, sio mara ya kwanza shamba EFATHA MINISTRY ambao ni la wacha Mungu, sijui ni wacha Mungu Sijui ni akina nani wanajishughulisha na nini hao EFATHA MINISTRY? Wanajishughulisha na nini? Lakini tunasikia hapa mbunge anasema kuna watu wanabakwa kwenye lile shamba ambalo ni mgogoro upo, ni mgogoro wa ardhi ambao upo kati ya raia na huyu mwekezaji EFATHA MINISTRY, ambayo EFATHA MINISTRY inasimamiwa na Mwingira Mtume Josephat Mwingira.